Aliyeimba wimbo alikuwa kwenye mazingira gani? Utamwelewa kwa nini aliimba kwamba mawimbi yakinipiga nguvu zake ndiyo nanga. Huu wimbo haumfai Elikana. Alipigwa na wimbi la utasa wa mkewe, hakuona kama Mungu ni nguvu zake. Lakini unamfaa sana Hana kwa sababu na kejeli za mke mwenza, akapigwa na uzembe wa mume wake na tamaa ya mume wake, akapigwa na upofu wa mtumishi wa Mungu aliyepaswa kuwa faraja. Yeye alijua kabisa kwamba nguvu zake, faraja zake ni kwa Mungu. Betha, what's the problem? Is it okay? Okay. Alijua kabisa kwamba na huko ndiko alikokimbilia. Kwenye Biblia tuko na watu wengi tu ambao muda wote hata kwenye matatizo, yaani wao walisema mimi na Yesu hatuachani. Kama nyakati zile walikuwa wanaimba mapambio, basi lile pambio la heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu. Yaani hawakuzuiwa na chochote, hata pale ambapo their life was at the stake, maisha yao yalikuwa hatarini, wao hawakutishika. Hata pale ambapo kazi zao, ajira zao zilikuwa kwenye hatari, wao hawakujali, si ndivyo? Walichojua ni kimoja tu, nikiwa na Yesu I have all, nina kila kitu ninachokihitaji, ninavyo vyote, si ndivyo? Yaani ukifika kwenye hiyo hatua huwezi kuacha kweli, huwezi kuacha wamchukue Yesu wako, yani wakutenge. Elewa hiki ninachokisema kinakaeje? Nawaambia kabisa, neno la Mungu na hekima yake ikawa pamoja nasi, tutafika mahali pa kusema kama Danieli, kama Daudi, ilikuwa vema kwangu kwamba nilipitia magumu kama haya ili nijifunze sheria zako. Na Hana pengine angesema ilikuwa ili Elikana amlete mke mwenza, na halafu huyu mke mwenza awe mchokozi wakati wote, na halafu niingie kuomba huyu kuhani kipofu, na ndipo Mungu uinuke na kujulikana. Ila kuna kitu kimoja lazima niwaambie. Muda unapopita kwenye haya magumu, muda unapopita kwenye giza nene, katikati ya uvuli wa mauti, ndugu yangu, huwa inakuwa sio rahisi, si ndivyo? Kuna kulaumu, kuna kuchukia, kuna kukimbia na kuna kukata tamaa. Lakini ukisimama vizuri katikati ya hilo dimbwi, yani utakaa vizuri sana. Na kama Yusufu tutasema, ninyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kama Hana angeishi baada ya Daudi, hakika angesema ilikuwa vema kwamba Penina alinidhihaki, alinikejeli na kunichokoza, maana baada ya hapo niliona uhitaji wa kuomba nikampata na Samueli, si ndivyo? Hasa hebu jiulize swali, kama mtoto wa Penina kuna mfahamu hata kwa jina? Hakuna mahali popote tunaposikia jina la mtoto wa Penina, hata kama kweli alikuwa na watoto, hayupo. Maana yake maneno mengi ni ulio hawajulikani. Mtu mmoja alisema, Kiswahili tuna methali moja anasema debe tupu halikosi.
Hey, ngoja niwapate watu. Debe tu kosi kutika, si ndivyo? Yaani kupiga kelele. Wewe chukua noti nyingi we kwenye mfuko hata kama ni milioni 1, si ndivyo? Halafu chukua sarafu nyingi tu hata kama ni 500 500 ziwe mbili tu, ziweke nyingine mfuko huku, nyeweke mfuko huku, si ndivyo? Halafu angalia zipi zinapiga kelele. Siku zote vitu visivyo na thamani ndivyo vyenye fujo, si ndivyo? Ndivyo vyenye fujo. Kuna usemi mmoja sasa hapa naogopa kuusema kwa sababu utawaudhi baadhi ya watu. Sisi tulikuwa na mwalimu mmoja ambaye nikisimama naye anafika humu. Omba usimkosee. Sawa? Omba usimkosee. Kama wapo ambao wamekutana na walimu wa namna hiyo, mnaweza mkawa mashahidi. Omba usimkosee, utakula njiti zisizo na hesabu. Si ndivyo? Yaani anaona kwamba mimi mnanidharau kwa ufupi wangu, sasa ngoja nionekane kwamba nipo, si ndivyo? Au kuna wale mabonge na halafu kuna mtu mmoja alisema kwamba sijajua kwa nini watu wembamba ni wakorofi au wasumbufu. Wafupi na hao wengine hao. Kwa hiyo kuna mambo mengine ninachotaka kusema ni kwamba kuna wakati fulani tuna kelele nyingi, lakini zile kelele zinasema tulivyo, si ndivyo? Kwa sababu ukiwa na kitu cha thamani huhitaji ukipigia kelele, chenyewe tu kitajisemea. Kama tunavyosema kwenye Kiswahili, kipya chajiuza, kibaya kinajitembeza. Yaani ili kifahamike lazima kijitembeze. Hivi kuna mahali popote kwenye Biblia mnapokutana na Yesu akisema oya mimi ni Mungu au mimi ni mwana wa Mungu? Hakuhitaji kusema hivyo kwa sababu aliacha maisha yake yadhihirishe watu waone yeye ni nani. Vivyo hivyo wewe huna sababu ya kwenda kuambia watu look here friends, Yesu yuko ndani yangu, Kristo yuko ndani yangu. Fanya mambo halafu mambo yadhihirishe ya kwamba Kristo yuko ndani yako. Sawa? Hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake guidelines ya namna ya kuwa identified, namna ya kufahamika huko wanakoenda. Aliwaambia kwamba watu watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu mkifanyeje? Mkiwaambia? Ngoja niangalie nani wanajua. Mkifanyeje? Mkaa ndani yangu. Shika amri zangu. Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Nishataka nianze kuwacharua wachungaji hapa kwamba huwa mnahubiri nini? Bahati yenu mchungaji mmoja amewaokoa. Si ndivyo? Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Maana yake hatuhitaji kwenda kusema kwamba oya sisi ni wanafunzi wa Yesu, Yesu yuko ndani yetu. Ila lifestyle yetu ioneshe, iwaambie. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Wagalatia Paulo anazungumza mambo mawili. When Christ is formed in you, Kristo akiumbika ndani yenu, lazima tu atamanifest. Yaani kuna mambo fulani atayadhihirisha kupitia maisha yenu. Ni mambo gani hayo? Paulo anasema tunda la Roho ni nini? Pendo. Someni kitabu ili mwe mnabubujika hizi mambo hizi bwana. Si ndivyo? Ndio hiyo kwamba neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yenu, yaani utajua mstari huu unasema hivi, mstari huu unasema hivi, na utajua huu ni utumie wapi wakati gani, si ndivyo? Kristo akiwa ndani yetu atajua kabisa kwamba okay, huyu mdada hapa anakumbana na changamoto hii hapa, mstari huu unakuja. Na kuna wakati fulani Kristo akiwa ndani yetu anakuimbisha wimbo unaokukumbusha simama imara hata wakati wa majanga, si ndivyo? Nimewahi kukutana na mtu mmoja ambaye nilisoma naye miaka hiyo nikiwa likizo, Baada ya kuanza kusoma uchungaji, nikawa nimetembelea ile sehemu. Baada ya kufundisha akasema, mchungaji, nina jambo. Nikamwambia liseme, akasema ni private. Nikasema sawa. Baada ya wengine kutoka akaniambia na changamoto moja hata sielewi kwa nini. Nikamwambia ikoje? Akasema kwamba nachumbiwa na halafu tunapofika kupanga hata muda wa harusi waanze kutoa mahari na hivi, mchumba ananiacha. Sijajua nina shida gani. Akasema yes, hapa ngoma hapa. Namwambiaje? Majibu yangu ya mfukoni ningesema kwamba kwani mimi nawajua hao wachumba. Lakini kasema okay, sasa hebu nijifunze jambo moja. Kuna ndoto yoyote unayoota hivi karibuni? Kwenye ndoto akasema sikumbuki. Nikasema okay. Kuna wimbo wowote ambao unaukumbuka? Akasema yani kuna pambio moja ambalo niwe naosha vyombo linakuja, niwe ninatembea linakuja. Yani nikisema kwamba niwe popote pale, hili pambio linakuja, linakuja, linakuja. Hili pambio linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Siku hizi hamuimbi mapambio, sijui mnaimba nini? Si ndivyo? Wenzenu miaka hiyo tulikuwa tunaimba bwana. Okay, yani hapo nikasema asante Mungu, umenipa neno la kumsaidia huyu mdada huyu. Si ndivyo? Hili hapa lilikuwa kwamba Mungu anakukumbusha jambo. Wewe unamtumaini Mungu. Huna haja ya kuogopa hata kama unapita kwenye hii mbungi, si ndivyo? Betha, mbungi ni nini? Mteo, mbungi ni nini? Hey, changamoto, dhiki, matatizo, kitu ambacho kinakusumbua. Yaani hata kama unapitia haya, look at the Mount Zion. Huu mlima hautikisiki, hauyumbi, upo. Hata kama lingetokea tetemeko, wenyewe upo, si ndivyo? Kwa hiyo wanaomtumaini Mungu wanakaa imara kama vile Hana alivyokaa imara, bila kujali chokochoko za mke mwenza, bila kujali uzembe wa mume wake, bila kujali upofu wa nani? Wa mtumishi. Sasa wacha washarika wa leo wakumbane na changamoto, watakuachia kanisa tupu, si ndivyo? Na kama ndo changamoto imeanzishwa na mchungaji, huo mtaa hautakalika. Kila mmoja atajua mchungaji ana shida gani, mtumishi ana shida gani, si ndivyo? Lakini wale wanaomjua Mungu wakakaa vizuri katika uelewa wao na Mungu, kila kitu kitakuwa vizuri. Sawa? Kwa hiyo maana yake anachotaka kusema ni kwamba kuna matukio fulani ya aina fulani yanahitajika katika maisha yetu ili tupate uelewa wa pekee kuhusu kazi ya Mungu kwetu. Kuna matukio fulani ni lazima tukutane nayo ili theolojia zetu zikue. Vinginevyo tusingeweza kujua kwamba hata tukipita katikati ya moto, Mungu wetu anafanya nini? Ana uwezo wa kutulinda. Ni hadi pale ambapo Shadrach, Meshach na Abednego walipopita, na baada ya hapo baadaye imekuja kusemwa, ujapopita katikati ya maji mengi, moto, yani sitakuacha maji ya kugharikishe, sitakuwa. Huyo ni Nuhu huyo, si ndivyo? Na ujapopita katikati ya miali ya moto, yani hutaungua. Hao ni nani hao? Ndio hao vijana watatu, si ndivyo? Au ujapokuwa katikati ya wanyama wakali, hawatakula, hawatakukula, si ndivyo? Huyo ni Daniel. Na ujapokuwa katikati ya adui anakuandalia meza, yani yeye mwenyewe kwa mikono yake anakuandalia chakula, unakula, unafurahi bila kujua kwamba amemlisha adui. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Haya, muwe mnasoma Biblia, si ndivyo? Ndio mtajua Daudi ameandaliwa na Sauli mara kadhaa, si ndivyo? Huyo ni Musa, amelelewa na kutunzwa na nani? Na adui, bila kujua kwamba adui anamtunza.
Kwa hiyo ni hali ya namna hiyo. Kuna yani ikiwa linawaka jua wakati wote, tutajuaje kwamba mbingu zinaweza kudondosha mvua? Lazima wakati fulani mvua inyeshe. Kuna ubaya fulani unahitajika ili kututoa kwenye sehemu tulizozoea na kutuleta kwenye hatima zetu. Kuna ubaya fulani unatakiwa utukute ili tuchukie na hatimaye tuondoke kwenye comfort zones zetu, na hapo ndipo tutafika pale kwenye kusudi ambalo Mungu ametuandalia. Lakini wakati wote tunahitaji uwepo wa Mungu ndani yetu, tunahitaji hatima zetu. Tupo wengi hapa najua bado tunakuwa, si ndivyo? Ukiacha hawa kina Barnaba ambao wanasubiri sasa kustafu na muda sio mrefu wataanza kusema nimepita ulimwengu, si ndivyo? Na sasa natamani ulimwengu mwingine. Lakini tulio wengi bado tupo kwenye yale mazingira ambayo tunapambana, si ndivyo? Katika kupambana kuna watu wanatukanyaga ili tusifanye nini? Tusichomoze. Tusichomoze. Maana yake bila neema ya Mungu hatuwezi kutoka. Bila msaada wa Mungu hatuwezi kufurukuta tukaenda. Maana wao wana kila kitu. Ni sawa na kusema wameshika nini? Kisu kwenye mpini. Nakumbuka binti mmoja alisoma kwenye chuo ambacho nilifundisha. Na huyu binti alifanya mtihani wake akafaulu. Na alipofaulu, yani marks zilikuwa zinamfaulisha, mwalimu wake akamfelisha. Halafu akatakiwa kufanya supplementary. Huyu mwalimu alikuwa wa kiume na huyu binti nimeshamsema. Kwa hiyo hata nisipomalizia story mnaelewa iliendeleaje, si ndivyo? Binti akaitwa ofisini. Akasema kwa hiyo tunamalizana au? Binti akasema hapana. Akamwambia basi nilikupa supplementary, sasa nitafanya nini? Nitakupa repeat course. Na ndo anamaliza. Maana yake hawezi kufanya nini? Kuendelea. Lucy, jifanye wewe ndio huyo binti. Anaogopa kusema yataisha hapo. Binti alikomaa. Akasema I'm ready for whatever, lakini sio huo ujinga. Jamaa akasema sawa, nenda. Akaenda, na ni kweli binti hakugraduate. Nimekuja kuisikia hiyo kesi baadaye, na kwa sababu nilikuwa kwenye high ranks za kuwa responsible, nikasema mbona hamkusema mapema nishughulikie hili jambo. Na bahati mbaya ndo nilikuwa naondoka, lakini nikasema kwamba no way out, hata kama nimetoka nitaona namna ya kulisolve hili. Tulikuwa subject kwenye chuo kingine, yani sisi tulikuwa under them. Nikafuatilia kule, wakaniambia yes, marks zake ziliingizwa mara mbili, ya kwanza alifaulu, halafu ya pili ikashushwa chini. Nikasema hiyo ya kwanza ilikuwa ndio sahihi, ikaanza mizengwe 1 2 3. Mpaka leo hii binti hajafaulu. Naomba rekebisha, na baada ya hapo mpe haki yake. Ilipita miaka miwili ndio binti anafanya nini? Anamaliza chuo. Lakini alikomaa, sifanyi huo ujinga. Sawa? Yaani inapofika kwenye habari ya kuchagua ama maslahi yako binafsi au mapenzi ya Mungu, chagua nini? Mapenzi ya Mungu. Mungu ana namna ya kumaliza mambo yako kuliko sisi tunavyofikiri. Tukipita njia za mkato, sio garantii kwamba tutafanikiwa. Sawa? Mimi ni mfuatiliaji sana wa mitandao. Kuna mtu mmoja alitoa kisa kimoja kwamba kuna binti mmoja alijaliwa sura, weupe, mwili na kadhalika, kila kitu kilikuwa safi. Lakini kulikuwa na shida moja, ni kwamba watu wengi walikuwa wanamtafuta hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa wakati mmoja anasema alikuwa na boyfriend sio watatu sio wanne, na kuna mmoja akawa ni kutoka nje ya nchi hii, akaja akamwahidi ya kwamba Yaani ukinizalia mtoto nitakupa 1, 2, 3, nitakujengea na nyumba. Sasa binti si anataka vitu vya mkato. Akasema sawa. Alikuja yule mtu huko kwenye nchi, na ni kweli wakafanya walivyofanya. Anasema baada ya wiki 2 alijisikia kama kuna mabadiliko kwenye mwili wake. Kuna kujisikia baridi muda fulani, homa homa na hivi, kohoa kohoa, si ndivyo? Hata nisipoendelea mnajua alinasa nini, si ndivyo? Alikuwa anatafuta vya kutafuta akapata visivyo, si ndivyo? Kwa hiyo unapofikiri ya kwamba unafanikiwa nje ya Mungu, pima hayo mafanikio, sawa? Ni ya muda gani? Unaambiwa ile jamaa alimbloku mara tu alipofanya lile jambo, maana alijua anachompa. Kwa hiyo tuwe makini, kama kuna changamoto tuitatue katika jina la Bwana. Na kuna watumishi ambao kweli wamesimama na Mungu, ukiwapelekea kesi zao, Mungu anafanya nini? Anawasaidia. Wapo tayari kufanya whatever it takes from them, na mnafika mpaka mwisho, na huwezi kukusikia habari ya kwamba nani anafanya nini. Lakini kwa kuwa neno la Mungu ni adimu kwetu, kwa kuwa tunakosa hekima ya Mungu wakati huo tunapozuiliwa, tunaponyanyaswa, tunapotendewa vibaya au kunyimwa hiki na kile tunachokitaka, tunalalamika, tunatukana, tunachukia, na hadi wakati mwingine tunaacha hadi kazi, si ndivyo? Na tena hata zile za wito. Kwa kukosa hekima ya Mungu, tukipunjwa haki zetu, tunapeleka mashtaka yetu mahakamani. Najua hapa kuna wadada wengi tu, mabinti wengi tu. Lucy, ukikaa mbele nitakuuliza wewe mara kwa mara. Sasa wacha nimkuulize Emma. Najua hujaolewa. Ikatokea kwamba umeajiriwa mahali fulani au unafanya mazoezi mahali fulani. Bosi wako ndo Barnaba. Anakutaka na ameshika kisu kwenye mpini. Ama anakufelisha au anakuachisha ajira, na wewe ndo uko hapo, unafanya nini? Sitaki ujibu. Nawafikirisha tu mambo, si ndivyo? Una njia mbili. Kuna mmoja anaamua kubwaga manyanga, anasema kama hali ndio hii naacha kazi, si ndivyo? Naenda zangu. Kuna mwingine anasema siachi kazi, naendelea na hunifanyi chochote. Sawa? Ile njia ya mkato nimeitoa hapa, mimi nazungumza na wana wa Mungu, sawa? Siachi kazi, sikimbii, Mungu ndo ameniweka hapa hadi kieleweke, si ndivyo? Salome, hakuna kukimbia kituo. Hata kama ukija kupangiwa na tumekiri akaanza kuleta mambo ya kwake hapa. Sawa? Unakomaa naye kwamba huu ujinga siutaki. Niko na mfano mmoja, rafiki yangu mmoja anafanya kazi kwenye ofisi kubwa tu za nchi fulani. Sasa kwa sababu siku hizi mambo yanakwenda na nitaweka hii habari kwenye media, sisemi hiyo nchi, sawa? Bosi wake wa kile kitengo akawa anamtaka na akamwambia, kama hunikubali sikupandishi daraja upande mshahara. Akasema sawa. Imekwenda mwaka wa kwanza hakuna hiyo kitu. Mwaka wa pili hakuna hiyo. Kuna muda fulani kapata safari ya kwenda mkoa mwingine. Na akiwa kule ile safari, kwa sababu kwenye kitengo hicho yeye ni mbobezi, akafanya ikaonekana kwamba ile semina inaisha, halafu baada ya siku mbili kuna semina nyingine itaanza. Na huyu mama ameondoka nyumbani kwa muda mrefu, anahitaji kwenda kuangalia watoto, maana mume wake anakaa mbali. Anasema naomba nirudi kwanza nyumbani, nitarudi huku Jumapili jioni. Akamwambia sawa, panda basi rudi. Akamwambia bosi, nikipanda basi manake niondoke kesho, nitafika kule kulala na Jumapili kuondoka, Si niende kwa ndege? Anamwambia, unakumbuka masharti yetu? Nilikwambia nipe mzigo, unafanya nini? Unaleta ujinga. Siwezi. Huyu binti akacharuka, akamwambia, wewe unajifanya mjanja, shauri yako. Saizi linga na hicho cheo, lakini nakwambia kwamba ipo siku yako, si ndivyo? Huo ujasiri wako wa kutumia madaraka ovyo utakuishia. Akamwambia tu maneno ya mkosaji hayo, si ndivyo? Akakata simu. Baada ya dakika mbili akamtumia tiketi, si ndivyo? Kwa hiyo mambo yakaisha. Nachotaka kusema ni kwamba kuna wakati fulani tunajirahisisha sisi wenyewe, lakini mkionyesha msimamo, sawa? Yaani chochote atakachokufanyia, si una rekodi? Madam tu jiweke mazingira ambayo hawezi kukubaka, sawa? Kwepa mazingira ya namna hiyo. Lakini kama ni haya ya kujibizana tu, I say, mbona yako vizuri tu, hawezi kulazimisha, si ndivyo? Hey, yani kwa hiyo inapofika mtu unakubali yaishe, ni kwamba umeamua kusema tu kwamba Yesu, naomba nikuweke kando kidogo, nimsaidie Patsai hapa, si ndivyo? Hizi mambo haziendi hivi. Tukimjua Yesu vizuri, akakaa ndani yetu, yani anatupatia ujasiri wa kusolve hata mazingira magumu. Kwa ulimwengu wa leo, mabosi walio wengi wamepinda, sawa? Nahitaji tu kuconfirm kama tunaendana pamoja na Betha. Unajua bosi akipinda anakuwaje? Bosi aliyepinda, he is morally rotten. Hey, kwamba huyu jamaa ethically, yani ethics kwake ni zero, si ndivyo? Hey, kumtaka mtu popote. Si mnakumbuka ile wizara sasa, kwa sababu hii ni media ilisema na nadhani nikisema it's no problem. Yule balozi wa Zambia, Zimbabwe Zambia, aliyekwenda Afrika Kusini, halafu akawalazimisha wasaidizi wake wamnyoe sijui kitu gani wapi sijui. Muwe mnasoma mitandao, kwa sababu huko mtakutana na visa ambavyo washarika wenu, ambavyo watumishi wenu, ambavyo wale mnaozunguka nao wanafanya nini, wanakutana navyo, si ndivyo? Kwamba huyu mama ambaye ni balozi aliomba wasaidizi wake wamnyoe sehemu za siri nywele. Hawa wakamwambia kwamba nafikiri kwamba katika job description hakuna hii kitu kwetu, si ndivyo? Huu ujinga hatuwezi kufanya. Kwa walipogoma akawaambia na wafuta kazi, wakasema tufute kazi. Akawafuta kazi. Ripoti ikaenda kwa rais. Aliyefutwa kazi ni balozi na sio wao tena. Kwao akamsamoni mara moja, jisafirishe kutoka huko huko mpaka wapi? Huo ujinga hauwezi kufanya. Kwa hiyo nazungumza habari za mazingira tata kwa mtu ambaye anamjua Mungu, anaweza kufanya nini? Sawa? Kuna wakati najua baadhi yenu labda mnafanya mitihani kama ni chuo au sekondari, si ndivyo? Kuna wakati unakumbana na kisa kigumu cha ufanye mtihani kwa njia ya mgongo, ufaulu kwa njia ya mgongo, muibe mitihani, vinginevyo unafeli. Yaani kama Yesu yupo ndani yako, usikubali hata kidogo kupita njia za mkato. Hayo ni majaribu. Sawa wapendwa? Kwa hiyo kuna jambo la pekee. Kwa hiyo tukikosa hekima ya Mungu, tukipunjwa haki zetu, tunapeleka mambo mahali kusiko. Kwa nini? Kwa sababu muda huo hatuoni nuru, hatuoni kusudi la Mungu katika kupita kwetu kwenye mazingira magumu. Ndiyo maana hata Yusufu huyu tunayemsifia alitaka kupita njia ya mkato ili atoke gerezani. Kwake njia ya mkato ilikuwa ni msaada wa mnyweshaji, kwamba tafadhali ukitoka na kuenda huko ukanitaje kwa nani? Kwa Farao ili nitoke. Alisahau ya kwamba Mungu yule yule aliyempitisha kule kwa wale jamaa wenye chuki walitaka kumtumbukiza kwenye shimo, anaweza kumtoa pia gerezani. Kule hakutegemea msaada wa mnyweshaji, si ndivyo? Kwa nini hapa tegemea msaada wa mnyweshaji? Kuna wakati dhiki zinakuwa mbele yetu ngumu, zinafagia ufahamu wetu wote, na kwa hiyo tunapoteza mwelekeo. Ndugu zangu, Kwa nini hatuoni kusudi la Mungu tukiwa kwenye mapito au changamoto? Kwa sababu unapoelekeza macho yako kwenye changamoto, utaona changamoto tu, tena ikiwa kubwa kuliko ukuu wa Mungu. Huoni Mungu tena, na chochote kikiwa mbele yako huwa kinazuia usione kitu kingine. Kwa hiyo mapito hutufanya vipofu, hatuwezi kumwona Mungu tena. Kwa namna hiyo tunakuwa vipofu wa mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni neno la Mungu na mwongozo kwetu. Ni hekima ya Mungu ambayo inatupasa kuishi kwayo. Sasa neno la Bwana halipo kwa wingi miongoni mwetu. Hekima ya Bwana imekuwa adimu kwetu. Hakuna mafunuo dhahiri toka kwa Bwana. Matokeo yake ni nini? I say, majanga yanajipanga kila sehemu. Kunakuwa na catastrophes kila sehemu. Hata madhabahuni zinatoka majanga. Mtumishi mmoja anasimulia tukio kwa maneno yake, anasema kuna mwaka alifanya kazi kwenye taasisi ambayo haikulipa stahiki za watumishi kwa muda mrefu. Ikafika muda fulani anahama, na watumishi wengi wakawa wanapeleka kesi zao mahakamani ili walipwe stahiki zao. Yeye aliamua kufanya tofauti. Alijipeleka mwenyewe kwa hawa watu, akawaambia, najua na wadai zaidi ya milioni 12. Naomba kwa barua hii niwasamehe. Walisema, unasema? Ya, naomba kwa barua hii niwasamehe. Hawakuamini. Maana wanaodai kidogo kama milioni 5, 4 wamepeleka mahakamani, lakini yeye mwenye milioni zaidi ya 10 anawaambia kwamba naomba niwasamehe. Si ndivyo? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona kitu fulani mbele ambacho Mungu anafanya. Kuna wakati tukiangalia hii ya sasa, yani tutagombana na kila mtu na tutagombana hata na meza pia, si ndivyo? Lakini tukiangalia Mungu anafanya nini na hekima ya Mungu ikatuongoza, kuna wakati ambapo bila kujali kuna ukubwa wa tatizo gani mbele yetu, kila kitu kinakuwa shwari. Katika habari hii namaanisha kwamba neno la Bwana linapokuwa adimu kwetu, tutahangaishana, tutasingiziana, tutadhulumiana, tutashtakiana na kuumizana. Hatuwezi kuwa salama hadi neno la Mungu likae kwa wingi kwetu na kutuongoza. Neno la Mungu ndio mwongozo kwetu. Ile Zaburi 119 mstari wa 105 unasemaje? Hata kwa kichwa mnaweza mkasema tu. Naheshimu vichwa vyenu. Zaburi, wewe unanichanganya hapa ili niwe nakuambia watu wenzio wanafungua. Zaburi 119 mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Ah, kumbe Hero anajua kabisa. Enyewe mnasoma mwenzio amesema kwa kichwa. Haya, soma basi. Ehe, neno au ulikuwa umeshasikia akisema huyu hapa?
Alisikia.
Ah, ehe, neno.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa kuna play of word kwenye Biblia, ile interchange kutoka neno kwenda kwa nuru kwenda kwa Yesu, unakuja kuona kwamba ni kitu hicho hicho, si ndivyo? Kuna uhusiano mkubwa kati ya neno na Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, neno linapokaa ndani yetu, hakuna namna tutasema kwamba Kristo hayuko ndani yetu. Na ndio maana nasema kwamba mkikaa ndani yangu, namna gani tukikaa katika neno lake, yeye akikaa ndani yetu, namna gani neno lake likaa ndani yetu, yaani tutajua siri nyingi za ufalme wa Mungu, na hizi zitatufanya tujue nini cha kufanya wakati gani. Kwa nini? Kwa sababu neno lililoko ndani yetu litatuongoza. Neno linapokuwa adimu, tunapata mambo mengi, tunatapatapa na tunahangaika na kuhangaishwa.
Sasa huu ni wakati wa kufunguliwa masikio, ni wakati wa kusikia neno la Bwana. Sio kwamba halipo, lakini ni kwamba sisi tuko busy na mambo yetu. Sijajua ni nani, ninyi ndio mlisema hivyo? Tuko busy, yani life demands. Mambo ya maisha yako mengi sana, maisha yanatuvuta huku na huku na huku na huku, bila kujali ni mtumishi au ni nani. Nasema kwamba uko hapo na halafu unashangaa kuona kwamba